Na kuona kama vile wewe ili tunasema ni tabasamu mwa mwa mwa. Wewe shabiki wa Simba Yanga, mbona kama unafurahi sana hivi?
Ah, mjomba, ukiniambia shabiki wa Simba hata leo sumu naweza nkanywa.
Eh?
Hiyo timu hata sitaki hata kuisikia. Mimi shabiki wa Yanga lia lia.
Mabingwa wa kihistoria Afrika Mashariki na Kati unazungumza ujue.
Vibaya mno. Hilo ni shamba kubwa kwa timu za Tanzania. Kwanza mimi kitu ambacho nilichokifurahia kwanza, japo nasikia tetesi kuhusu Shabalala. Yaani mpaka hiyo jana yenyewe tulipo nilivyozipata kula sijala, nimelala tu kwa furaha ya mtu huyo tu.
Baada ya kusikia Shabalala anaelekea Young Africans.
Kusikia Shabalala na anaingia Yanga tu, mimi nimejisikia burudani sana.
Ulikuwa unamkubali sana.
Yaani hakuna mtu ambaye kwa Tanzania hii au tuseme kwa Afrika Mashariki na Kati, hakuna mtu ambaye asomjua Shabalala. Kazi yake kila mtu anaitambua.
Sawa, wewe unamuona kama akija pale Young Africans Mohamed Hussein Shabalala almaarufu kama Zimbwe Junior na shughuli ile ambayo anaifanya pale. Kuna upande pia anasema kama wameshamtumia tayari amekwisha, wanamtupa kwenda Young Africans kama ambavyo ilikuwa kwa Clatous Chota Chama, kama ambavyo ilikuwa kwa Jonas Mkude na wengine wengi. Wewe haupati mashaka kwamba kwa historia ya wachezaji wengine anaweza akaja pale na asifanye vizuri?
Kwa Shabalala kifupi, kwa Shabalala kwa Yanga kwa sasa hivi yani namba anapata moja kwa moja. Yaani Chama yeye alikuja lakini aliwakuta kina Maxi, kina Pacome, kina Ziki. Kwa hiyo kupata namba ilikuwa ngumu sana. Ila kwa Shabalala yani ni moja kwa moja. Boka hawezi kumweka namba, hawezi kumweka benchi Shabalala.
Unataka kuniambia Mohamed Hussein pengine ndo beki bora zaidi wa kushoto nchini hivi sasa?
Ni namba 1 ndio huyo. Hakuna nchi hii kama Shabalala.
Sawa, sasa tukiachilia mbali hilo, sawa, Mohamed Hussein ameondoka. Simba wanamshusha Khadim Diao. Huyu ni nyota ambaye alikuwa anapiga pale Al Hilal ya Ibenge, unajua pale Sudan. Ndio naambiwa anakuja kuvaa mikoba ya Mohamed Hussein Shabalala. Hili alikutishi brother?
Mimi binafsi kwangu alinitisha. Sababu Yanga ilikofikia hatua hii, hata ukisema nichukuliwe mimi nikacheze beki wa kushoto na bado nitaperform. Yanga sasa hivi kila sehemu imeenea. Yaani yeyote atakayekuja wao alete nani, alete nani. Walishasema wametuletea striker mrefu sijui ikipigwa si wa mpaka sasa kiko wapi.